Tusikize kwanza kauli ya mashabiki wa Shabana na vile vile coach kuhusiana na mechi ambayo walipigwa ya mwisho dhidi ya Ulinzi Stars magoli 4-0 katika uga wa Ulinzi.
Aha.
Tusikie alafu mambo yatakuwaje.
Everything didn't go right, and it is very unfortunate that it happened. So it is not, I'm not okay with whatever happened, and I just feel I should let it go at the moment. I should just relax and maybe let somebody else come and do the job, because 4-0 is a defeat that I've never ever ever gone through since I started my career as a coach. Yeah, I feel that is the right thing to do at the moment, because this is a team that has a lot of crowd and they deserve
Coach ndio huyo Sam Okoth huyu. Na leo wako na Gor Mahia.
that.
Kauli yake ilikuwa ni kwamba anaondoka Tore Bobe.
Mhm.
Unaweza zungumziaje Shabana na ukilinganisha kwamba sasa wana mdhamini ambaye ni Bangbet.
Yeah.
Bangbet walimpatia ni kama milioni 20 hivi waliweza kupatia.
Kweli.
Je, mdhamini Bangbet wako hapo ndani, wako nataka kutoka, Shabana wako hapo ndani. Kocha, unazungumziaje Shabana? Nikizungumza kwamba leo wako na Gor Mahia.
Ah,
Gor Mahia alitoka sare dhidi ya Bidco United weekend iliyopita.
kweli. Eh.
Aha.
Kweli. Ukiangalia mechi kwanza ninataka kuwapongeza sana Ulinzi. Hata yale magoli waliofunga kweli.
Anthony Mondo Kimani. Ehe.
Magoli yale waliofunga ilikuwa ni magoli ya kiustadi sana. So ukiangalia zile hapo nyuma vile Shabana walikuwa wamejiandaa na vile walikuja wakapatana na timu kama Ulinzi. Ulinzi wanaonekana walikuwa hatua mbili tatu mbele ya Shabana. So nafikiria hiyo tu ni normal kwa timu kwenda kwa mechi na kulose mabao mengi. Ni normal, ni normal because tukienda mimi na wewe tunaenda kupigana, tuseme for example tunapigana wrestling. Tukienda kupigana ndondi, wewe unatarajia unifunge, unishinde na mimi pia natarajia nikushinde. So hiyo ilikuwa tu ni mechi ya kawaida ya coach kujiwekea pressure kusema nataka kujiondoa. Lakini ni nini haswa kinamfanya atake kujiondoa? Maybe maandalizi ya timu yake pale nyuma, maybe mashabiki. Kuna mahali nilisikia kinukuu akisema kwamba kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji wake wale walikuwa wanaambua lazima kama waende wafanye mazoezi fulani ndo wakuje wafit kwa katika timu. Unapata sasa hiyo kuna either kuna mtu anakuja kuingilia kazi ya kocha ambapo inakuwa ni ngumu sana. So mimi kama kocha sina ile sauti kwenye timu.
So, kwa haraka haraka maanake muda unayoyoma. Kwa haraka haraka asalie ama aondoke? Maanake alisema anaondoka Jumatatu tukasikia yuko.
Mimi ningesema asalie kwa sababu hiyo ni pressure kidogo sana. Yeye kama mkufunzi anafaa hiyo pressure kidogo anakaa tu nayo, anaistahimili hiyo pressure. Kwa sababu yeye ndio mkufunzi mwenye ametoa hiyo timu kwenye nyasi, ameifikisha pale. Kwa nini aondoke?
Haya, safi. Kwa haraka haraka.